Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Kwa mara ya kwanza mara baada ya mazengwezengwe, mara baada ya vurugu za hapa na pale, Askofu Gwajima amejitokeza na ameamua kuzungumza kile ambacho yeye alipanga kukizungumza. Mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima amesema ataendelea kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM licha ya kukosolewa kila anapotoa maoni yenye mtazamo tofauti ndani ya chama hicho, huku akishauri chama hicho kukubali ifanyike reforms kwa maana ya mabadiliko na kubainisha kuwa haoni sababu ya CCM kuogopa wakati ina wanachama zaidi ya milioni 10. Na nukuu baadhi ya maneno ya Gwajima: mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwepo. Mimi sihami, CCM nipo sana. Tutabanana humu humu ndani mpaka paeleweke, pakae vizuri. CCM ni chama cha kidemokrasia kama ilivyo madhumuni ya katiba yake. Mwisho kunukuu. Umeona ni jinsi gani ambavyo hapa Gwajima amezungumza kwamba yeye kasema hami, yupo sana CCM, hivyo ataendelea kubanana na watu humo humo ndani mpaka atakapoona kuwa mambo yako vizuri, ndiyo mambo mengine yatafuata. Lakini pia Gwajima akasema maneno haya na nukuu tena: kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, lakini kutawala nchi ambayo imemeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya uchaguzi ni kazi sana. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekisema Askofu Gwajima, huyu mbunge wa Kawe. Mtazamaji wa Bongo Super Media, mpaka hapa utagundua kwamba Gwajima bado yuko sana CCM, lakini bado ataendelea kusema kile ambacho yeye anaamini kuwa ni sawa. Kwa maana yake ataendelea kusimamia msimamo wake ule ule ambao mara kadha wa kadha amekuwa akiusimamia. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hayo ndiyo maneno ya kwake Gwajima. Wewe maoni yako ni yapi ama ushauri wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mbunge huyu wa Kawe Gwajima? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.